Sema shetani hana cha kwake tena. Fanya mikono hivi, shetani hana cha kwake tena. Sema tena, shetani hana cha kwake tena. Shetani hana cha kwake tena. Listen, sikiliza. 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 Mungu ananikumbusha, alafu naona jeshi la Israeli linasafiri nchi ya ahadi, likafika mji unaitwa Yeriko. Yeriko ulikuwa umefungwa pande zote, hakuna kuingia wala kutoka kama hujafunguliwa malango. Alafu ilipofika ule mji wa Yeriko ambao ni wa maadui, Mungu akampa utaratibu mtumishi wake Yoshua. Alipompa utaratibu akamwambia hivi, mtazunguka mara moja kila siku, alafu mnaenda kupumzika. Siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Siku ya saba mtauzunguka ule ukuta mara saba. Ile mara ya saba mtapiga kelele. Mnapopiga kelele, Mungu asema hamtashika ukuta, ukuta wenyewe utaanguka pap. Sasa nisikilize, tutakwenda kupiga kelele. Unapopiga kelele, unamshangilia Mungu kutoka rohoni. Zile kelele, naona mlango wa kuzimu unaachilia nyota za watu, unaachilia baraka za watu, unaachilia uzima wa watu. Piga kelele, sema haleluya. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Walioibiwa nyota zinarudi. Walioibiwa kazi zinarudi. Walionenewa mauti yanarudi. Nyota zinarudishwa. Nyota zinarudishwa. Nyota zinarudishwa. Vibali zinarudishwa. Pa Yesu makofi. Kila mtu aliyelogwa, kila mtu aliyeharibiwa, kila mtu aliyeuawa, kila mtu aliyeharibiwa, wale wachukuliwa msukule. Kama umenenewa mauti, mauti inaondoka. Kama umenenewa ugonjwa, kansa inaondoka. Ukimwi unaondoka. Roho ya kila aina inaondoka. Kansa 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 inaondoka. Jesus. Jesus. Kila waliokuzuilia njia yako, waliokuzuilia boma lako, waliokuzuilia uzao wako, waliokuzuilia kazi yako, waliokuzuilia cheo chako, waliokuzuilia huduma yako, inaondoka. Mema yanarejeshwa. Mema yanarejeshwa. Mema yanarejeshwa. Yes. Mema yanarejeshwa. Mema yanarejeshwa. Mema yanarejeshwa. Mema yanarejeshwa. Mateso yanaondoka. Mateso yanaondoka. Mateso yanaondoka. Mateso yanaondoka. Roho ya mateso inaondoka. Roho ya mateso, roho ya vifungo, roho ya magonjwa, roho ya laana. Jesus. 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 Wameharibu ndoa yako kwenye ulimwengu wa roho. Walimchanganya mke wako, walichanganya mume wako, waliharibu watoto wako. Kwa jina la Yesu wanakombolewa tu, wanakombolewa njia zao, wanakombolewa maisha yao kwa jina la Yesu. Jesus. Ukuta, ukuta unaanguka, ukuta unaanguka, ukuta wa wachawi unaanguka, ukuta wa mateso unaanguka, ukuta wa kunyanyaswa unaondoka, ukuta wa magonjwa unaondoka. Yes. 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 Every bondage, Kifungo. Ukuta umeanguka, watu wanapokea hatima yao. Ukuta umeanguka, watu wanatimia hatima yao. Mikosi na laana inaondoka. Mikosi na vifungo vinaondoka. Vinaondoka. Nasema vinaondoka. I tell you, inaondoka. Jesus. Yesu amekumbuka watu wake. Unapokwenda mwisho wa mwaka, Mungu anarejesha kila kitu kilichoharibiwa. Mungu anarejesha kila kitu kilichoharibiwa. Unapokwenda mwisho wa mwaka, Mungu anarejesha kila kitu ulichoharibiwa nacho. Jesus. Jesus. Baba asante. Yesu asante. Roho Mtakatifu asante. Muinue Mungu kwenye mikono yako. Ninaona watu wanaondolewa laana kwenye mikono. Naona unapoinua mikono inabanduliwa kama laana ilibandikwa kwenye mikono, ili kila kitu unachoshika kisistawi, kinaondoka. Baba asante. Baba asante kwa majira haya. Baba asante. Yesu asante. Naona kitu cha ajabu sana. Kuna watu ambao kwa namna fulani Mungu alikuwa amewaacha kwa sababu ilikuwa chukizo, lakini Bwana amekumbuka kwa wema wake, amekuja kama baba. Amekuja kama baba wa rehemu ya maelfu kwa maelfu. Kuna watu wengi wanaenda kufikia kwenye hatima yao juu ya taifa hili, juu ya nchi hii, na wale ambao walichukua nafasi kwa njia ya shetani wanashushwa chini. Ndio maana ukuta umeanguka. Ndio maana ukuta wa Yeriko umeanguka. Na wale ambao walifinyiliwa muda mrefu wanaenda kuinuliwa juu. Pokea hatima yako. Pokea hatima yako. Pokea hatima yako. Pokea mafanikio yako. Pokea rehema zako. Pokea kibali chako. Pokea uzao wako. Pokea uzima wako. Pokea nyumba yako. Pokea kiwanja chako. Pokea fedha zako. Pokea kazi yako. Pokea kwa jina la Yesu. Jesus. Kila mtu aliyeingia mahali hapa, ukuta uliokuwa unakusumbua umeanguka. Kila mtu aliyeingia hapa, ukuta wa yote, haijalishi una muunganiko kiasi gani na walikuweza kiasi gani, ukuta umeanguka. Wewe umeinuliwa, wewe uko juu, hawatakukamata tena, hawatakuweza tena, hautakufa na huo ugonjwa. Utakuwa mzima kuanzia sasa, utakuwa mzima kuanzia sasa, maana Mungu ameona uaminifu wako, ameona uvumilivu wako, ameona gharama zako, ameona ulivyojitolea, ameona ulivyoamini, ameona. Jesus. Popote ukiwa na magongo, achilia magongo yako. Popote ulikuwa umelala huwezi kutembea, tembea. Kwa jina la Yesu tembea. Achilia magongo yako, tembea. Kwa jina la Yesu, maana msaada wa Mungu uko hapo. Kwa jina la Yesu, yale yalikuwa hayawezekani yanawezekana, maana kizuizi kimeondolewa. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Shangilia Bwana kwa makofi.